Ni muongo. Huyu msichana ni muongo. Acha nikwambie sasa bro, huyu msichana wako ni muongo. Jua amenidanganya kondomu alikuwa nayo. Huyu msichana ni muongo. Hii story tunasuluhisha mimi na huyu msichana tena. Huyu msichana ni muongo, huyu kasia hii. Kila time ananingojanga. Mbona nilihama umoja? Huyu msichana ni muongo.
Sam, hii kitu si kitu ya
Ona, huyu msichana
Kidogo.
saa hii.
Mmelala pamoja mara ngapi?
mara kama 39. Huyu msichana juu ni muongo sasa wacha tuseme ukweli.
Na si mulisema ni mara moja wewe?
Manzi yangu ni investment bro, na usilete ufala hapa. Obweza zilete ufala hapa. Nilete nini ufala kwa investment yangu?
Sasa unawaka na umenikulia manzi.
Sitaki ujinga. Unafaa kuongea na mama yako, si mimi.
Unawaka na umenikulia manzi.
Mama yako ndo unafaa kuongea naye, si mimi.
Unawaka na umenikulia manzi oya.
Na wewe ukioleka haukuwa umeamua umeoleka kwa Jeff.
Mimi nakujanga ananiambia mashida zake.
Alikuwa
Ulimpea 50 mapenzi na 50 ukabakishia Dante.
ni yeye ananiforcingi na atakuwa ananipea pesa.
Na kuforcingi aje? Mimi nishai kurep. Sio ndo unakujanga unaniambia vile uko na shinda, vile Jeff hakuna job amepata inamlipa. Vile wewe hakuna mtu umeuzia loan, vile watu wanakuongelesha vibaya.
So kama umefanya mapenzi na yeye ni kumaanisha unampenda ama hisia zako ni ziko kwa Jeff ama ziko kwa ni za nani? Ni Dante.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Susan, kuna mambo imekuwa ikiendelea na nataka kukuambia kama mtoto wangu, tumekuwa na wewe kwa kanisa. Na unajua nimekuwa nikikushikilia, umekuwa mtoto wangu wa karibu sana kwa sababu umekuwa mpaka kwa praise and worship. Na kuna mambo nasikia huko nje, na hii mambo venye ninaisikia inakuja kuchafua kanisa. Na Susan, venye nakujua, mi nakujua ukiwa mtu muombaji, mtu anaogopa Mungu. Lakini sasa nataka tuone vile tunaweza kaa ndio tulete picha mzuri ya kanisa. Kwa sababu kuna mambo mengine inakuja inakuwa kama kipigo kwa kanisa, na sisi kama wachungaji mambo ingine inafanya tuaibike. So Susan, mi naweza kukuambia hivi, ni vizuri kukaa na utakatifu, na kama saa hii uko na ndoa yako, lazima ujue uaminike kwa ndoa yako, kwa sababu ndoa ikisimama hata kanisa litasimama. Sasa nikwambie hivi Susan, kuna watu wengi sana wako nyuma yako, wanawatazama, wanatamani ndoa zenu, lakini wakati mambo inaelekea washirika wanafanya mambo na huko, hiyo kitu inafanya inakuwa pigo kwa kanisa na hata wale wako chini yenu tunalea. So mi naweza taka tuishi na utakatifu kama vile kama sisi wachungaji wenu tumewaonyesha. Na ni vizuri hata mtoto wako anapo grow ajue mama ni mama wa kanisa, anaogopa Mungu. Na Susan, nikwambie hivi, ni vizuri juu hata mimi kuna wakati nitakuachia watu hawa wasichana wengine, uwaongoze, uwalee, wape counseling, jua zile sheria tuko nazo kwa kanisa, kwa sababu kila kanisa hata kwa ndoa kuna sheria zake, na lazima tujue zile sheria tutafuata. Kwa hivyo hata kwa kanisa, kwa sababu kuna sheria, kuna kasichana katakuja kwako kakuulize, Susan, ulifika hapa aje? Huyo mtoto uko na uwezo wa kumsaidia mambo ya kuishi kwa Mungu na vile ataishi na huku nje akiwa katika madhabahu. Kwa hivyo nataka tukue, nyinyi washirika muwe watu wanasaidia wengine. Sana sana hii generation iko nyuma yenu, kwa sababu hii generation inataka Mungu. Hii generation tunataka tuwakanso, tuwaonyeshe vile wataishi, kwa sababu kuna mambo mengi na si mazuri. Na sasa Susan, mimi nataka uendelee na kukaa na utakatifu, lakini kuna jambo moja inanisumbua, na hili jambo nataka kujua kati yako na Dante ni nini inaendelea, kwa sababu mimi nimewajua mkiwa watu wa kanisa, watu wa praise and worship, watu wa ombaji, lakini kuna kitu nasikia na sijaelewa ni nini inaendelea. Unaweza niambia, kwa sababu sitaki kusikia na rumors na huko nje. Unielezee nijue ni nini inaendelea.
Ma'am, ni pole, najua hiyo ni kitu inaleta aibu sana kanisani. Lakini hiyo story ya Dante, ma'am, si tunaweza ongelea hiyo Sunday ingine.
Kwani na nikuulize, Susan, kabisa kabisa, kwani kuna kitu inaendelea?
Na wewe usisahau na ukumbuke wewe ni bibi ya Jeff.
Mom, hata sahii tunaongea sijui familia yangu iko wapi. Sijui mtoto wangu sahii ako wapi.
Kwani ulitoka kwako na mtoto?
Nilifukuzwa na Jeff juu ya hiyo story.
Kwa nini?
Lakini hiyo story mom, tunaweza ongea na Sunday ingine. Nitakwambia ukweli.
Unajua ni vizuri tuweke kila kitu waziwazi hapa.
Utaniambia.
Hakuna kitu ya kuongea na siri huko. Tuko hapa because we want to know the whole truth. Hata dada ako hapa ndio ajue ukweli wote. We are here to put everything on the table. So hakuna kitu chochote ambacho kinafaa kuwa kikifichiliwa. And that's why mama alikuita hapa. Juu mimi nilikupigia simu ukaniambia huwezi kuja. Ukaanza kuongea vibaya. Put everything on the table. Dante is here. Ndoa yake imeharibika, ndoa yako imeharibika, mtoto wako sasa huwezi mchukua. Juu Jeff alisema nini? Atakaa na huyo mtoto. Can you kindly talk? Tell mom and dad whatever is happening. Ambia pastor what is happening between you and Dante. Kuliendaje hadi mkafika hapo mahali mmefika? Juu sisi tutaki hizo side talks.
Mom, najua utakasirika lakini hizi ni mambo hufanyika. Na ilifanyika kimakosa.
Kwani ni nini hii ilifanyika?
Okay, ni Dante. Tulijuana na Dante kitambo before hata ajuane na bibi yake mwenye anafanya harusi naye sasa. Ni alinitafuta. So kunitafuta akakuwa ananitaka tufanyange mapenzi na yeye. Na si sasa, si unajua alikuwa na pre-wedding yenye ilikuwa inafanyika juzi.
Na sasa nikukate Susan, nikuulize, mlikuwa na mnajuana kitambo, alafu hii mapenzi bado inaendelea na Dante bado anaoa na wewe bado umeolewa.
Najua sasa Dante yeye hakuwa anataka kuniacha. So ile siku alitu invite kwa pre-wedding yao, like ali insist sana. Alikuwa ananitumia message kwa simu bado tukiwa kwa reception. Hiyo place ilikuwa na pre-wedding. So alikuwa ananiambia anataka, ma'am, si umeambiwa kila kitu.
Na nikuulize Susan, unajua mimi nashangaa juu venye nakuona mpaka unapenda Jeff. Nini hii imefanya uende nje upendezwe na Dante? Na jambo la pili, mliachana na Dante na ukaenda ukaoleka ukakuwa mpenzi wa Jeff. Sasa kwa nini umeharibu ndoa yako? Juu wewe ndiye umeharibu. Na Biblia inasema mwanamke ndiye hujenga boma yake na mikono yake, na tena inasema ndiye hubomoa nyumba yake na mikono yake. Sasa nikuulize Susan, unajua bwanako mtaishi bila yeye hata kuwa na kutrust, kwa sababu umetoka nje ya ndoa, na kitu ile inasimamishaga ndoa ni kuaminiana. Lazima uwe na trust kwa bwanako na bwanako awe na trust kwako. Sasa hii kitendo mmefanya, unaona kama kweli familia yako itaendelea?
Ma'am, unajua Dante ni aliniforce kwa kupenda kwangu. So alinitumia message kwa reception twende kwa choo. Mi nilienda kwa choo akaniambia ananifuata. Si ma'am, si Dante ni yeye alianzisha hii maneno.
Acha kuniegelea bana.
Tukafanya kila kitu na akaniambia venye bibi yake haezi jua. So ma'am, si mi nataka tu to solve, like kwanza nipate familia yangu kwanza.
Na sasa nikuulize, mtoto wako wapi?
Sasa unajua venye Jeff alijua kila kitu. Bado hiyo nini alijua protection ilikuwa imekwama, hiyo kwanza ndio ilimkasirisha sana. Sasa alinifukuza, akanipiga, akaniambia nisiwahi enda kwake. Sasa sijui yeye na mtoto wako wapi.
Dante, ni nini hii imekufanya ufike hapo? Na venye umekuwa na msichana mzuri, Mungu amekujalia umepata bibi wa kuoa.
Unaweza kuwa unataka huyu na unataka mapenzi yako iendelee na Susan na unataka kuanza familia.
Sasa ndiye amekuwa akinitempt kila time kutoka kitambo. Nilikuwa nikimwambia hii story mimi sitaki, but alikuwa akinikujia kila time. And sometimes najipata nimesahau na nimemess. But yeye ndo amekuwa behind all this.
Na sasa mlifika hapo aje? Na tena nyinyi ni watu mmekuwa kwa kanisa. Ni nini hiyo imefanya mfike hapo?
Nilikuwa namwambianga ataharibu relationship yangu na hata urafiki yangu na Jeff, but hakuwa anasikia.
Mom, hata pesa ya pre-wedding alikuwa amenipromise tutagawana.
Mugawane na si yako ni ya Dante na Mercy.
Alikuwa bado ananitaka, like ananitakanga.
Na wewe ukioleka haukuwa umeamua umeoleka kwa Jeff.
Mimi nakujanga ananiambia mashida zake.
Si alikuwa ana
Ulimpea 50 mapenzi na 50 ukabakishia Dante.
ni yeye ananiforcingi na atakuwa ananipea pesa.
Na kuforcingi aje, mimi nishai kurep. Sio ndo unakujanga unaniambia vile uko na shinda, vile Jeff hakuna job amepata inamlipa. Vile wewe hakuna mtu umeuzia loan, vile watu wanakuongelesha vibaya.
Ambia mama
Okay, nataka unisikize. Susan, uko na bwana, uko na mtoto. Haya mambo ambayo yametendeka, mnaona yanafaa kweli?
haifai.
Haifai. Dante, uko karibu kuoa na Mungu amekujalia umepata msichana mzuri, mrembo, wazazi wake unawajua tangu kitambo ukiwa mdogo, sisi tunawajua. Sasa umeharibu kila kitu sababu ya tamaa ya mwili. Je, unaona kama tutaendelea hivi?
Shetani pastor.
Kwa sababu kuna ndoa sasa already zishaharibika,
Pastor,
harusi yako haifanyiki, ndoa ya huyu nayo already ishaharibika.
mimi naomba tu mnisaidie harusi yangu ifanyike na nisipoteze familia yangu, bibi yangu na mtoto wangu. Niombee tu na mjaribu vile mtaweza, tuone vile tunaweza fanya. Tu bado bibi yangu ndiye investment yangu, like babake anatusupportingi sana.
Kwa nini hukufikiria?
Sasa nikilose nita lose everything.
Kwa nini hukufikiria haya mambo kabla ya kwenda kuungana na bibi ya mtu? Tunajua Biblia inasema ni kama kujiwekea makaa kwa kifua. Kutembea na bibi ya mwenyewe ni kama kuchukua jiko umwagilie makaa kwa kifua. Sasa ushachomeka. Kabla tuweze kurekebisha haya mambo yote si rahisi. Bwana Samaritan, mimi niko na wazo sababu naona ya kwamba haya mambo ni zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Ningeomba ama maoni yangu naona ya kwamba haya mambo tuyatoe from the public domain, tuyarudishe nyuma kidogo pale kanisani, ili niweze kukaa na wazee na wazazi hawa watu na jamii hizi ambazo ziko zimehusika, tusuluhishe haya mambo, na tukiweza kuyaleta kwa meza vizuri baadaye, kwa sababu yashafika hapa kwa TV, tutayaleta kwenu, tuambie hivi ndivyo ambavyo tumeonelea na hii ndio suluhisho tumepata, ili hata mtu mwingine aweze kusaidika. Lakini kwa sasa suluhu haiwezi patikana hapa, kwa sababu haya mambo yako na mizizi na lazima hawa watoto tuwarekebishe, tuwarudishe kwa upendo. Hatutaki kuwapoteza kwa sababu kuna ndoa mbili ambazo zinaenda kuharibika. So sitayanyamazia, na kutoka sasa lazima niende nikae kikao. Baadaye tutawasiliana ili tukuje tuambie watazamaji wetu na wale wanaotufuatilia, wanaofuatilia vipindi vyako vile ambavyo tumeweza kusuluhisha mambo, na naamini ya kwamba itakuwa sawa.
Niko na swali.
Yes.
Kwa upande wenu kama kanisa, harusi inafanyika ama haifanyiki?
Swali hilo ni lizuri, lakini kuna ugumu kwa sababu sasa hatujui hizo vitu zilikwama ndani ya huyu msichana ama Susan, Kama kuna mbegu ziliachwa kule na maybe akapata ujauzito. Hatujui bwanake Jeff yeye anaamua namna gani. Hatujui kama vile tuliachana na Mercy naye ataamua namna gani, kwa sababu alisema yeye hataki hiyo ndoa. Pale kuna mtoto ambaye pia ako njiani. Kuna wazazi ambao wakisikia haya mambo kuna vile watareact. Kanisa pia pale linaningoja lijue mambo yote, ukweli wa mambo yote na mambo yote yawekwe wazi. Na kwa sababu hawa washaanguka kutoka kwa maadili ya kiungu na ya kibibilia, kuna process ya kuwarudisha na kuhakikisha ya kwamba hakuna uhusiano katikati ya hawa wawili. So si jambo linaweza tendeka kwa siku mbili, ita take time, na hiyo time inaweza extend beyond hiyo siku ya waliokuwa wamepanga ya harusi. So hayo tutatangaza baadaye after tumemaliza mambo yote. Ikiwezekana tutakuja before 15 na isipowezekana tutawaambia, lakini kwa sasa huu wakati nitautumia kuona ya kwamba kuna njia ya kuleta hizi familia tena ziweze kusimama na uhusiano kurudi katikati ya bwana na mabibi na bibi zao.
Susan, niko na swali kwako. Mlisema ya kwamba mmekuwa mkifanya mapenzi na Dante. Mmefanya mara mingi mingi mingi, ukazitaja zikakuwa sijui 39. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Dante, naongea tu, naongea vitu zenye ziko.
Ah, man, si lazima uko kurudi hizi vitu za huyu msichana. Usifanye niongee hata vibaya mbele ya kanisa.
So niache basi niongee basi. So kama mmefanya mapenzi na yeye ni kumaanisha unampenda ama hisia zako ziko kwa Jeff ama ziko kwa ni za nani? Ni Dante.
Okay, Samaritan, si eti nampenda. Venye tu alikuwa ananipea pesa, mi napenda Jeff. Mi naomba sana like kama naweza rudia familia yangu. Sahii naumia sana.
Dante, unatakaje?
Kitu nafikiria sasa ni ndoa yangu na familia yangu. Vitu zake na
Pastor ameomba akasema kwamba mnaweza kaa chini mdiscuss na ile conclusion yenye itakuwa you can conclude, alafu tujue the way forward from there. Sijui kama pastor amesema kitu kibaya. Are you going to comply?
I have no otherwise.
Umeongea na wazazi wa Mercy?
Bado maybe Mercy yako amewaambia, mimi sijaongea nao.
Hiyo mtaniachia nijue vile nitawafikishia ujumbe kwa njia ya kihekima. Hawa wakienda maybe wataweza haribu zaidi. So hiyo ningeomba mniachie hiyo nafasi. Mimi nitajua vile nitawafikishia ujumbe na vile tutakuwa na kikao pamoja.
So utaongea na wazazi wao pia.
Yeah.
Ni sawa basi, na nimeshukuru sana venye mweza kukuja, venye niliweza kuongea na mambo yote yakafanyika venye yamefanyika siku ya leo. Nashukuru, na kitu sitaki tu Dante ni vurugu ama fujo ama nini. Let's comply. Najua uko na hasira, unataka harusi yako ifanyike, lakini vitu ziwezi fanyika kwa kifua. Let's follow the right protocol. Pastor akisema hivi hivyo ndio kuko, because makosa iko na makosa ishafanyika.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show